Karibu tena. Zaidi ya waathiriwa 3,000 wa mafuriko katika kaunti ya Tana River wanafanyiwa uchunguzi ili kubaini iwapo wana matatizo ya macho, huku takriban watu 500 wakipokea matibabu ya meno na wengine 700 wakipokea matibabu ya funza. Waathiriwa hao pia wamenufaika na dawa, vyakula na bidhaa zingine ili kuwasaidia kuanza upya maisha yao. Kulingana na wafadhili hao, ukosefu wa mahitaji ya kimsingi kama vile maji, chakula na usafi wa mazingira unaendelea kuhatarisha maisha ya waathiriwa, hasa wakizungumzia katika mji wa Garsen, kaunti hiyo. Baadhi ya wakazi walioathirika wamedokeza kuwa wanapitia changamoto nyingi.
This particular eye camp, so far we have screened nearly 3,000 people, and in the last 3 days, or 2.5, 3 days, we have done 448 dental ops. We have done 180 cataract. With this camp, especially in this area, we've heard that there is a lot of jigger and funza problem. So far we've treated more than 300 people for jiggers and about 350 people for the funza as well.
Leo mimi nimepata huduma ya operation ya macho. Nafikiri Maka mzima ndio mimi nasunguka Garissa, mimi naenda mara tatu, hata wakati ya maji mimi mifuka bot mara mbili. Sijapata huduma. Jana ndio miniandika daktari ya Hola, anasema msaidiki kwa bande hii. Leo alhamdulillah misaidika.
Kwa private hospital ni 15,000, na tena uende Mombasa na utoe nauli kutoka hapa mpaka Mombasa, ule chakula alafu urudi hapa, hiyo ni karibu 20,000. Kwa hivyo hii gharama imepunguzwa na hawa watu, hakuna gharama tulifanya sisi.
It's a very, very challenging environment. Teams have been hard at work to get power here, to get water, to get sanitation, and some amazing people that we've met.